Yes, nimerudi tena kwa video nyingine tena. Siku hii ya leo lengo ni kuweza kukutia moyo. Tumefika nusu ya mwaka na kuna mipango mingi ambayo ulijiwekea maybe mwezi wa Disemba mwaka jana, labda mwezi wa kwanza ukaweka mipango yako na unaona mambo hayaendi na kuna vitu vinainuka ambavyo vimekuwa ni vikubwa mbele yako vinakukatisha tamaa ya kuweza kusonga mbele. Mungu ana mawazo mema kwa ajili ya maisha yako. Amen. Hallelujah. So, kabla sijaanza kuweza kuongelea kile ambacho nimekusudia kukiongea siku ya leo, niwashukuru kwa dhati kabisa wale wote ambao wanachukua muda wao kwa ajili ya kuangalia video ambazo nakuwa naziposti mahali hapa, lakini pia kwa wewe new subscriber ambao umeweza kusubscribe to my channel, Mungu akubariki sana sana for subscribing to my channel. Lakini pia nikusihi wewe ambaye kila wakati umekuwa ukirudi mara kwa mara kuweza kuangalia video kwenye kuangalia video mbalimbali ambazo nimekuwa nikiziposti mahali hapa. Please take your time, just subscribe to my channel. Ukiweza uweze kupress notification button ili uweze kuwa notified kila wakati ninapoweka video mpya kwenye channel yangu. So Mungu akubariki sana for the support. Yeah. Bado ninaendelea na video kwa habari ya kukutia moyo, kwa habari ya kutiana moyo. Yes, ni kweli kabisa kama nilivyokwisha kusema kwamba tuna mipango mingi ambayo tumeipanga kwenye maisha yetu. Kuna mambo fulani ambayo tunataka yatokee kwenye maisha yetu, lakini kuna vitu vinavyoinuka mbele yetu vinafanya tunaona mbele yetu ni giza, hakuna mpenyo, hakuna njia ya kuweza kutokea. Lakini nikuhakikishie tu kwamba mpenyo upo na Mungu ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yako. Nataka tuchukue story moja kutoka ndani ya Biblia ili tuweze kujifunza kitu fulani. I normally like to pick Bible stories kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutufunza sisi leo. Okay, ndani ya Biblia ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo tunamwona kijana mmoja Yusufu ambaye yeye aliweza kuuzwa na ndugu zake. Alipouzwa na ndugu zake na kukatangazwa kifo cha uongo kwa baba yake na nyumbani kwao kukasahaulika kama kulikuwa kuna mtu anaitwa Yusufu, ilikuwa inaonekana kama maisha yake yamevurugika. Na kwa mtu mwingine angeweza kuangalia akaona, hey, hapa sasa ndo mwisho wangu. Lakini tunamwona Yusufu anauzwa kutoka kwenye nchi yake na kupelekwa kwenye nchi nyingine ya ugenini ambako hamjui mtu, hamfahamu mtu yoyote, na waliomuuza walikuwa ni ndugu zake. Ili jambo kiukweli, ukivaa viatu vya Yusufu leo unaweza kusikia maumivu ndani ya moyo wako kwamba kaka yako, dada yako, nani wanakusaliti na kukuuza utumwani, na wanakuuza kwa mtu ambaye hawajui huko, baada ya wewe kukuuza maisha yako ataendeleaje. So inawezekana hata alikuwa na hayo maumivu ndani ya moyo wake. Inawezekana alifika point akaona sasa maisha yangu, hatima yangu imevurugika, mambo yangu hayaendi sawa. Akajikuta mara amekuja kushutumiwa tena kwamba amebaka mke wa bosi wake. Akajikuta ameingia tena gerezani, anatumikia kifungo gerezani. Yaani ukiangalia katika maisha tu ya kawaida, tunaona kabisa ni maisha yake hayaeleweki. Akiangalia anaona hakuna mpenyo kabisa wa kutoka. Inawezekana na wewe hapo ulipo, maybe somebody betrayed you. Inawezekana wewe hapo ulipo, business partner wako amekudhulumu, au wafanyakazi wako wamekudhulumu, au kuna kitu fulani ambacho kimetokea kwenye maisha yako kimeleta maumivu, unaona kusalitiwa ndani ya moyo wako, unaona kwamba mambo yako uliyoyapanga yamekuwa ndivyo sivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kuna wakati mwingine mambo fulani yanatokea kwenye maisha yetu kwa kusudi maalum. Kuna watu fulani wanaletwa kwenye maisha yetu, yamkini wanasababisha maumivu katika maisha yetu, lakini bado Mungu ana mpango mwema kwenye maisha yako. Unajua, unapoongea na mtu ambaye anapitia kwenye hiyo hali ya maumivu wakati huu, mara nyingi anaweza akaona kama vile unampigia kelele. Mara nyingi anaweza akaona kama vile yani hujui tu ninachokipitia, haujui haya maisha jinsi yalivyonisababishia maumivu, haujui mtu fulani namna gani alivyoniumiza. Let me tell you one thing. Kuna kipindi mimi binafsi niliweza kupita kwenye maisha. Nilikuwa ni kipindi cha huzuni, kilikuwa ni kipindi cha machozi, kilikuwa ni kipindi cha frustration, kipindi cha depression, ambako nikawa naona like hakuna msaada wowote ambao upo kwa ajili ya maisha yangu. Lakini wakati nikiwa nafikiria vile, kumbe Mungu alikuwa na mpango mwema kwa ajili ya maisha yangu. Wakati Yusufu anaona kwamba yuko gerezani, anaanza kuomba msaada mpaka kwa wale wafungwa wenzake, jamani, ikitokea basi kama umetoka, please hebu nikumbuke basi na mimi nitoke. Kwa hiyo alikuwa anatafuta jinsi gani ya kujikwamua, yani maisha yake yaendelee, kwa sababu maisha yake yamestaki pale gerezani. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango mwema sana kwa ajili ya maisha yake. Kumbe Mungu alisababisha yatokee yaliyotokea kwa ajili ya kumtoa katika ile nchi aliyokuwepo ili kumpeleka katika nchi ya hatima yake. Yaani kuna watu wengine mko mahali inabidi Mungu atumie force fulani kuwatoa katika hiyo eneo ili uweze kwenda kwenye sehemu yako ya hatima. Kuna watu ambao wamewekwa kwenye maisha yako, wanakusumbua, wanakutesa, wanakunyanyasa ili tu kukupush kuweza kutoka kwenye comfort zone yako kwenda katika sehemu ambako Mungu amekukusudia. Nitakupa mfano mmoja. Unakuta kuna mtu umeajiriwa, lakini wafanyakazi wenzako, mabosi, manani wanakusakama kiasi kwamba ukiamka asubuhi kwenda kazini, wewe moyoni ni unaumia, unapata shida, hutamani kwenda kazini. Inawezekana hiyo hali inayotokea hapo kazini, unaona kuna changamoto kali kiasi hicho, kumbe Mungu anataka utoke mahali hapo uende mahali pengine kwa ajili ya kufanya kitu kingine alichokusudia, aidha kufungua biashara yako, kufungua kazi yako, kufungua kile kitu ambacho Mungu amekikusudia wewe uweze kukifanya. Lakini mara nyingi waga hatuelewi. Utabaki tu unahuzunika, unalaumu, unapigia watu simu, mimi unajua bosi wangu hivi na hivi, unajua pale kazini sina amani, jamani, hebu mtumishi niombee, hebu hiki na kile. Lakini katikati ya mvurugiko wa mambo, God is saying something about your life. Yaani katikati ya mambo ambayo hayajakaa sawa kwenye maisha yako, kuna message ambayo Mungu anajaribu kukupa. Ukishaielewa, kuna mahali anakupeleka. Yusufu wakati anatolewa nyumbani kwa baba yake kwa kuuzwa na kwa nini, wakati ule alikuwa haelewi kabisa nini kinaendelea kwenye maisha yake. Lakini alipotoka nyumbani kwa baba yake, akaingia gerezani, akafika gerezani, akatoka, akawa waziri mkuu. I think alipofika kwenye ile nafasi ya waziri mkuu ndo aliweza kuelewa ilikuwa ni kwa sababu gani aliweza kupita kule kote alikopita. Lakini mwanzoni kama angeambiwa, sidhani kama angeweza kumwelewa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo vinaachiliwa kwenye maisha yetu, lakini ni kwa lengo la kutupush kwenda kwenye hatima zetu. Unajua kuna watu ambao wameolewa, unakuta wakati wameolewa waume zao wanawaprovidia hiki na kile, wanaishi maisha mazuri na hiki, yani hawasumbuki kwa lolote. Baadaye kidogo wanashangaa maisha yanabadilika, mume anafariki, mke anakaa chini, ameshazoea kuletewa kila kitu nyumbani, ameshazoea kuishi maisha luxury na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta anaanza kuumia, mume wangu amekufa na kitu na hiki na vile, kimerudi hiki na kile. Lakini kumbe inawezekana huyu mtu kuna kitu alichokuwa anatakiwa kukifanya ambacho ni hatima ya maisha yake, ambacho ni kusudi la kuumbwa kwake, lakini hakuweza kusimama kwa sababu kulikuwa na mtu alikuwa anamwangalia hapa akimtegemea na akimwamini. Kwa Mungu anasema okay, hebu huyu kwanza akae pembeni kwanza, alafu wewe nataka nikutengeneze upya. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa katika maumivu ya kupotelewa na mwenza wake na nini, lakini baada ya kipindi fulani anaanza kunyanyuka, anaanza kufanya vitu hivi, anaanza kufanya vitu hivi. Mwanzoni akija kuangalia sema, hivi vitu nilikuwa siwezi kufanya, lakini sasa naweza kufanya. Na wakati unapita kwenye magumu fulani, inakuwa ni message Mungu anakuambia kwamba wake up, it's a time for you to move. Ni wakati wako wa kutoka hapa sasa, ni wakati wako wa kwenda mahali fulani, ni wakati wako wa kufanya kitu fulani, ni wakati wa wewe kuzaa vitu fulani kwenye maisha yako, kwa sababu kila mmoja wetu ameumbwa kwa kusudi, na Mungu anasema ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Anayajua maisha yetu, anaijua future yako, anajua amekusudia nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo kilichopo kumwamini Mungu. Hata wakati mwingine unapita kwenye maumivu, katika hayo hayo maumivu jifunze kumwamini Mungu, anakuwazia mema. Jifunze kumwamini Mungu kwamba amesema katika neno lake kwamba hata kuacha wala hata kupungukia, atakuwa nawe hata mwisho wa dahari. Kwa hiyo haya unayoyapitia, haya magumu unayoona mbele yako ni makubwa sana. Tambua ni kwa kitambo tu, kuna mahali Mungu anakupeleka. Lakini kuweza kuelewa Mungu anakupeleka wapi, ni lazima ujitahidi Ni lazima ujitahidi kuwa align na Mungu, ujitahidi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ili Mungu aweze kukuelewesha, aweze kukuelekeza. Sometimes Mungu haongei, ni anakuelekeza tu, anakupa direction like go this way. Anatuma mtu fulani anakuambia hebu fanye kitu, unajua ukifanya hiki utakufika hapa na hii. Kwa hiyo kupitia wale watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kama destiny helpers, wanaweza kushauri hebu fanye hiki, hebu kuwa hivi, hebu kuwa vile. Kumbe ndio njia Mungu ambaye anairuhusu kukutoa kwenye mahali hapo ulipo kukupeleka mahali kwingine. Kwa hiyo sasa naomba tu nikwambie kwamba bado changamoto unazozipitia hazijalenga kukuua, bali kukuimarisha na kukutoa katika comfort zone na kukupeleka pale ambako Mungu amekusudia wewe kukupeleka. Inawezekana unapitia hali ngumu katika biashara yako. Inawezekana Mungu anataka uturn around, anataka ufanye mabadiliko katika hiyo biashara yako. Yes. Inawezekana ni kwenye eneo lako la kazi, kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye kupitia hilo eneo lako la kazi. Kuna mabadiliko ambayo yanataka kufanyika. Yaani kuna wakati mwingine kuna situation zinatokea kwenye maisha yetu ili mabadiliko yaweze kutokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo inawezekana huo mtikisiko unaopitia, hayo mambo unayoyapitia ni ishara inayokuambia kwamba kuna mabadiliko yanataka kutokea, na wewe unatakiwa kukubaliana na hayo mabadiliko ambayo yanakuja mbele yako. Bila Yusufu kutoka kwao kwenda kwenye nchi ya utumwa, asingeweza kuwa waziri mkuu. Yes, bila Ruth kufiwa na mume wake na kuanza kutoka kule alikokuwa, akaamua kuambatana na mama yake mkwe, asingekutana na Boaz. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea kwenye maisha yetu kwa ajili tu ya kutupa alarm, like hey, there is a changes that is supposed to take place, na wewe unatakiwa kujiweka tayari kwa ajili ya hayo mabadiliko. Hakuna mabadiliko ambayo yanakuja kimya kimya. Mabadiliko yanakuja na maumivu, na ukubali kupitia hayo maumivu. Mungu akubariki sana. Binafsi mimi nakuombea mbele za Mungu, Mungu akusaidie sana katika hali yoyote ile unaoipitia, muone Mungu katika hilo. Yaani katika gumu lolote unalolipitia, hebu muone Mungu katika hilo, kwa sababu amesema hata tuacha na wala hatatupungukia. Hakuna jambo litakalokuwa kubwa zaidi ya uwezo wetu. Yote Mungu anayoyaruhusu kwenye maisha yetu yako katika uwezo wetu. Kama ni changamoto, una uwezo wa kuitatua. Kama ni jambo haliko sawa, una uwezo wa kuliweka sawa. Kilichopo, align with God. Kaa na Mungu, tulia na Mungu. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Kwa hiyo hebu kaa hapo karibu na Mungu. Yes. Anasema wale watu wanaomtegemea Bwana, wale wanaomcha Bwana ni kama mti uliopandwa pembezoni mwa kijito cha maji. Anasema ule mti unakuwa unastawi kwa majira yote, kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika, ule mti kwa sababu uko karibu na mto unachipua tu. Kaa karibu na Mungu ili uweze kuchipua katika majira yote. Yaani changamoto itakapokuja isikuue bali kuimarishe. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema. Mungu awe pamoja na wewe, na katika yote unayoyapitia ukawe mshindi na zaidi ya kushinda. Stay blessed. Hallelujah.